Ambapo tunaungana na Francis Mtalaki atupashe mengi kuhusu suala la ukosefu wa usalama, sana sana tukitilia maanani kisa cha jana ambapo kijana mmoja aliuawa katika sehemu ya Barsheba. Kulikoni, Mtalaki?
Naam, hapa katika eneo hili la Kisauni, maeneo ya Barsheba pamoja na Mwandoni katika maeneo ya Sunlight, wakazi wamekuwa ni wenye wasiwasi kuhusiana na kisa ambacho inadaiwa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 aliweza kupigwa risasi na maafisa wa polisi, na kutokana na ule uchunguzi ambao wameweza kufanyika katika hospitali kuu ya Pwani hapa Mombasa ya Coast General, inasemekana kwamba aliweza kumiminiwa risasi 7, na kisa hicho basi kimeweza kuzua hali ya wasiwasi na pia wakazi wengi wakijiuliza maswali mengi. Mbona maafisa wa polisi kama wanavyodai wao kwamba wanaweza kumpiga raia ama mshukiwa kama alikuwa na kosa lolote? Na nipo na baadhi ya wale ambao ni wanafamilia, labda aweze kutueleza mengi kuhusiana na kisa hichi. Majina yako, alafu tueleze ni nini hasa kilifanyika.
Kwa majina naitwa Ali Hassan. Huyo marehemu mimi ni shemeji yangu, nimeoa dadake mkubwa ambaye ni masikitiko makubwa sana kwa sababu tumepoteza kijana mdogo sana, na nafikiri last week our president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na CS Matiang'i walikuwa hapa Coast concerning hiyo issue ya mauaji ya kiholela. Lakini nasikitika, sijui kwa nini polisi wetu bado wanaendelea na mauaji ya kiholela. Na kama kijana alikuwa ni mhalifu, usawa alikuwa ni akamatwe apelekwe mahakamani akashtakiwe, lakini sio kuchukua sheria mikononi mwao na kumpiga risasi.
Ilikuwaje? Mbona mkasema kwamba ni maafisa wa polisi walimpiga risasi?
Yaani maafisa wa polisi, kwa sababu ile tukio lilipotokezea wao walikuwa hapo, na sisi kama wanafamilia tulipokuwa karibu kutaka kufika hapo wakatuzuia na wakasema mtu yote atakayekaribia hapa watampiga risasi.
Walieleza sababu ilikuwa ni nini?
Sababu hawakutueleza, na tulikwenda pale sisi kutaka kuongea na wao ili watupatie sababu ya kimsingi ili tujue ni makosa gani mpaka wakamfyatulia risasi kijana wetu, lakini walikataa kutueleza, wakasema mtakwenda kuchukua mwili mochari.
Hatua gani mnayochukua kutoka sasa kama familia?
Sisi kwanza kabisa tunalani kitendo ambacho kijana wetu amefanyiwa. Ni kijana mdogo sana amepoteza maisha kwa dhulma, tunasema. Lakini sisi kitu ya kwanza ambao tunasema, tunashtakia Mungu kwa unyama ambao amefanyiwa kijana wetu. Na sisi kama Waislamu tuna believe Mungu analipa. Haki haiwezi kuzama wala haki haipotei. Tutalipwa hapa hapa duniani kwa matendo ambayo tumefanyiwa. Na kitu ambayo sisi tunasikitika na tunamwambia rais pamoja na kabineti yake wakiongozwa na Bwana Matiang'i, they have to stop preaching water while they're drinking wine. Because only last week they were here in Coast Province talking about security. One week hatajaisha, leo polisi wanafanya same mistake. Tunasema ni masikitiko, usalama wetu ni mchache. Sisi tunajua maofisa wa polisi wanatuwekea usalama kwa raia wao, lakini leo inakuwa hakuna public relation between ya raia na polisi wetu wa Kenya. Na hata itakuwa leo mtu ataogopa kutoa information ya magaidi, mtu ataogopa kutoa information za uhalifu kwa sababu ya kuhofia usalama wako, kwa sababu leo ukweli wa mambo hakuna public relation between ya civilians pamoja na police officers.
Asante sana. Labda Bwana Mathias Shipeta, wewe inatoa taswira gani ambapo kwamba familia zinalalamika, raia wanalalamika kuhusiana na ushirikiano kati ya polisi na wakazi?
Naam, Mtalaki, kusema kweli ni jambo la kutatanisha sana. Maanake sisi kama Human Rights Organization tumefanya mikutano na waziri na wakatuashua kwamba this matter of extrajudicial killing will come to an end, lakini just barely a week tu tumepata incident hii imetokea, na kusema kweli ni kama polisi wamepoteza imani na mahakama system yetu. Maanake kuona jambo kama hili kwamba wao wamechukua sheria wakamaliza kijana huyu, na zile risasi alizopigwa ni nyingi sana, kuonesha kwamba ilikuwa ni njama ya kummaliza kabisa. Tulienda katika postmortem jana na tumepewa ripoti ya daktari, na pia tumeripoti swala hili kwa IPOA, Na pia tumeripoti swala hili kwa Office of the Director of Public Prosecution. Kwa hivyo tunaomba wafanye ile iwezekanavyo kwamba these killings will come to an end and enough is enough.
Labda mami, una yapi ya kusema kuhusiana na kisa hichi? Majina ya mwanzo.
Kwa jina naitwa Fatma Hassan Luhai, ni dadake mkubwa marehemu. Kitu naomba wahusika watende, yani justice ipitike, kwa sababu kama ni wahalifu inavyosemekana, wanavyosema wao ni wahalifu, basi Rais Uhuru Kenyatta alisema wahalifu wafanywe nini? Washikwe. Sasa hivi ni kushikwa, ameshikwa. Hii si kushikwa, hii si haki iliyopitika jamanini. Na kwa hatia gani mpaka alipofanywa hivyo? Kosa lake lilikuwa ni lipi haswa? Maanake vita ilikuwa ni yeye na ndugu yake mkubwa wake wateta, watu kupigia simu polisi kuja ndo kummaliza yeye na kakake mkubwa wake. Hii ni madhulumu jamani, hii ni madhulumu jamani.
Na babu, umeweza kuona hapo huzuni na kuweza kuwa na hali ambayo kwa wengi ambao wanazidi kujiuliza maswali mengi tu kuhusiana na kisa hiki, na hususan kisa ambacho kimeweza kusemekana kwamba kijana huyu ameweza kuaga dunia kutokana na kupigwa risasi, jinsi wanavyosema na familia pamoja na wale ambao walikuwa hapa ni maafisa wa polisi, na kile wanachotaka hususan ni haki iweze kutendeka na kuona kwamba wameweza kupata haki kuhusiana na mpendo wao ambaye ameweza kupoteza maisha. Babu.
Na Francis Mtalaki kutoka Mombasa.